Sawa, tunaenda Zanzibar.
Eh?
Zanzibar tunaenda.
Kufanyaje sasa?
Dabi ya Kariakoo.
Ah, dabi.
Ah, ushasahau tena kwamba
Bodi ya ligi na TFF wasio wanaendeshwa na Yanga.
wayo tena.
Hataki mambo ya kizamani sisi.
Ah, basi. So umesema hii haikwepeki? Bodi ya ligi wenyewe.
Na kupiga makofi ujue. Wewe umeniuliza swali?
Eh.
Uwe na utulivu.
Ehe.
Mimi sukari ikipanda uniache.
Mhm.
Nasema au na wewe umeanza kutumwa ukija wangu ni chokonoe chokonoe.
Ah, mimi nakusikiliza.
Haya, nasemaje?
Eh.
Bodi ya ligi na TFF wasikubali wao ndo wao wanapandwa kichwani na Yanga. Sikatai kwamba dabi kupelekwa Zanzibar kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanapaswa kufanyika. Kuna mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo tarehe Machi. Si ndio?
Mhm. Eh.
Machi 1.
Machi 1.
Lakini waliopaswa kutoa taarifa mapema ni nani? My point is, sio kwamba kupeleka dabi, ingepelekwa hata na Ngwanda sijaona. Not big issue to me.
Eh.
Issue aliyotoa taarifa wa kwanza ni nani?
Alikuwa Ally Kamwe huyo.
Why Ally Kamwe atoe yeye ni yuko kwenye bodi ya ligi pale? Yuko TFF. Tunafahamu uwanja wa kwanza uliotangazwa. I'm not crazy, I'm not mad. Mimi naongea vitu vilivyonyooka bro, mimi huwezi kuanzisha matango pole.
Ehe.
Weka mic vizuri hapo mdomoni. Sogeza mic juu.
Nakusikiliza.
Punch ifike.
Sukari imepanda.
Punch ifike.
Ehe.
Bodi ya ligi kupitia ofisa habari wake alipaswa kutangaza mapema kwamba bana, dabi ya Kariakoo awali tulitangaza itachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio ratiba iliyokuwa inafahamika. Haitafanyika Machi mosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na uwanja utakuwa na matumizi mengine. Ule ni uwanja wa serikali, sio? Sasa na angebainisha tu kwamba kuna mashindano ya Qur'an ambapo nafahamu ni Qur'an tukufu na ni moja ya vitu ambavyo mimi navisupport sana katika imani ya Kiislamu. Wanafanya jambo la kiungu, jambo la muhimu sana. Lakini bodi ya ligi walipaswa kuwa mbele front kwamba bwana, tulitangaza dabi ya Kariakoo itachezwa Benjamin Mkapa, lakini now uwanja wa Benjamin Mkapa utafanyika 1 2 3 4 5. Just Ally Kamwe from nowhere wamefungwa, anakuja na pressure yake juu, anaharibu ile story ya wao kutolewa. Kisa wale jamaa wamebembelezana kule, hawajafungana, wamekasirika, wanabadilisha mada, agenda. Agenda. Yaani agenda ya jambo kubwa ambalo linasimamiwa na TFF na bodi ya ligi, Ally Kamwe yeye ndo anaenda kuitoa, yani like the story kubwa, public announcement. To me it's not fair. Bodi ya ligi they have to be, yani wapaswa wasiwe bias, waweze kubalance vitu, wasionekane kabisa kuna fulani wa tumboni mwingine wa mgongoni, wasionekane fulani ana nguvu kwenye mpira wa nchi kuliko wengine. I don't, Yanga hawana nguvu hiyo. Lakini wakileta tu, unajua bodi ya ligi sasa hizi wanaishi kwa uoga uoga kwamba kama Yanga waliweza kuangoa kina fulani, hata sisi wenyewe Yanga anaweza kaja akatung'oa muda wote. Wanaishi maisha hayo. Wakubali kusimama. Wangetoa taarifa mapema, Ali asingepata hiyo taarifa. Eti hata kama ni mwenyeji wa mchezo, mwenyeji ndo anapaswa kufanyaje? Kusema anaenda kucheza wapi, kupanga sehemu ya kucheza. Lakini hii ni mechi kubwa, ina maslahi mapana, ni dabi bora Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa sasa. So lazima bodi ya ligi wangekuwa wa kwanza kutoa hiyo taarifa. So taarifa kutolewa na Yanga, it's like kwamba bodi ya ligi wanaanza kuishiwa nguvu ya kufanya maamuzi yao sahihi. Sasa kama bodi ya ligi na, kama jana TFF wametangaza kwamba sasa hizi eti wanatafuta kampuni moja ya kubashiri ambao wataingia nao makubaliano ambao watakuwa wanaweka zile odds kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Zanzibar tarehe Machi mosi.
Kwenye mchezo.
Kama wanataka eti wapate mtu mmoja tu ambaye yeye kampuni yake kubashiri ndio itaweka zile odds za ile mechi, alafu waende wakaingie mkataba wa TFF wapate pesa. Wanashindwa vipi kwa masuala kama hayo wao kuja front kutuambia kwamba bwana dabi ni siku fulani na itachezwa sehemu fulani kutokana na 1 2 3? Kwa nini unakuja kutuambia mara baada ya Yanga kutoa taarifa? Hiyo ndio shida yangu. Alafu TFF wamefanya research kuhusiana na hilo kwamba eti Yanga tayari wana kampuni yake ya kubashiri pale kifuani, wameweka hela nyingi sana. Simba wana mtu katia bilioni 20 pale, alafu tumwambie hiyo mechi aende tena akawape TFF chochote kitu ili aweze kubashiri, wakashindanie tena tena ya hiyo mechi ya dabi. Na sio Yanga tu na Simba, kuna timu nyingi za ligi kuu 90% ukiachana na timu za majeshi, kwa maana timu za taasisi ambazo hazina makampuni ya kubashiri, lakini the rest ukienda Dodoma unawakuta, ukienda Mbeya Coastal Union unawakuta, ukienda kule wapi Pamba na Tipilindano wanakawekama unawakuta wote. Kampuni za kubashiri ndio ambazo zinaenda kuwekeza kwenye mpira na zinapenda kuwekeza kwenye mpira kuliko makampuni mengine yoyote yale. Lakini kwa nini tunaanza kuwekea ugumu? Dabi ya Kariakoo leo nyinyi ndio mnataka mle. Sijaona duniani kote, nimeenda nimeangalia La Liga, nimeenda nimeangalia EPL, nimeenda nimeangalia Ligue 1, nimeenda nimeangalia Serie A. Wanaruhusiwa makampuni yote yanabashiri yanaweka odds pale. Sasa leo eti mtu mmoja tu aweke odds kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Waelewi TFF.
TFF siwaelewi na je, kamati yao ilikaa vizuri eneo la idara ya marketing kuweza kulichakata hili?
Sahihi.
Serikali yenyewe leo inanufaika na makampuni ya kubashiri, wanachukua 5% kila mwaka. I don't know kama sasa hivi wamewaongezea. Kwa nini? Kwa sababu jamaa wanapiga pesa na wanawapa watu ajira. Leo hivi vijana wanatembea na mikoba barabarani, wanasema wanaenda kazini, kumbe wanaenda kubeti. Alafu unataka kuanza kuwekea mazingira magumu. Dula mwenzio sasa hizi anatengeneza odi, asubuhi ashatengeneza odi huyu. Kila siku anakula hela kwenye, ukienda we link yake kule.
Sasa Pasco,
Mimi TFF waache kuendesha mpira kwa matakwa yao. Wanapaswa kuimitate au kuiga vitu ambavyo pia wenzetu wanafanya Ulaya. Hatujafika hizo level za kuanza kutaka kila pesa. Yaani kila pesa ukiona, mfano mdogo ilivyokuwa. GSM ameenda kuingia mkataba na TFF kuwa co sponsor. Aweze kudhamini ligi kwa upande mwingine. Sasa wameingia makubaliano, TFF wanakuja kutangaza hadharani wameshakubali kuingia makubaliano. Tayari mwezi mzima watu washavaa logo ya GSM. Barbara Gonzalez the Iron Legend anaenda pale na Simba anakuambia hakuna kitu kama hicho. Simba ndo akakataa ule mchakato. Kwa hiyo TFF wasikubali na wenyewe kutaka pesa za hivyo.
Sasa Pasco, Nimekuelewa na umeongelea vizuri.
Umenipata vizuri?
Tumalizie. Kuna msimu pale Simba alimfunga Yanga Zanzibar. Kwenye kumbukumbu zako.
Muda sana, na nafikiri kwa ni kwenye Mapinduzi if I'm not mistaken. Lakini Simba kumfunga Yanga Zanzibar inakuwaga mtihani. Lakini Simba kufungwa mwezi Machi pia inakuwaga pia ni issue nyingine.